Karibu watazamaji popote pale ulipo katika majadiliano yetu kutoka OBN Horn of Africa, idhaa ya Swahili. Kwa majina inaitwa Naima Idris. Leo nimekuletea mgeni maalum ambaye tutazungumza naye kuhusu mabadiliko ya tabia nchi na masuala mbalimbali. Tafadhali kuwa nasi hadi tamati. Karibu mgeni wetu, jitambulishie kwa watazamaji wetu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Abarufa Dido Guracho. Mimi ni mkazi wa Lamu, Lamu County nchini Kenya, East Africa. Na Lamu ni sehemu inapatikana upande wa mashariki ya Kenya. Kwa hivyo leo mimi ndio mgeni wa hiki kipindi cha OBN Horn of Africa na nasema shukran sana kwa kunialika hapa.
Karibu tena, na mwanzo kabisa, hebu tuambie mtazamo wako kuhusu mabadiliko ya tabia nchi.
Mtazamo yangu mimi kama mtu binafsi kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi. Mabadiliko ya tabia nchi ni janga ambalo linakumba dunia mzima kwa sahii, na ni janga ambao linaathiri hii sayari yetu ya dunia ambao kwa kimombo ama kwa Kiingereza tunaita Earth, na ni janga ambalo linaathiri ile kwa lugha ya Kiingereza tunaita ile ozone layer huko juu, inaififisha hiyo, na ndio maana tunakuta kila mara kuna ile hali ya weather inabadilika na inabadilika na ni janga ambalo linaathiri binadamu, wanyama na hata mimea pia.
Na hebu tuelezee tukio lililotokea katika nchi yako linalohusiana na mabadiliko ya tabia nchi.
Nchi yangu, pengine nianzie historia kwa mbali kidogo. Nikiwa na kama miaka 15 hivi, kama 12 hivi, mwaka wa 1997 kulikuwa na ile tunaita El_nino. Hilo ndo janga kubwa ya kwanza nimewahi shuhudia katika nchi yangu ya Kenya na pia katika hii mwamba wa pwani ambao tunaita Coast Region na hii kaunti yetu ya Lamu. Wakati huo tuliwahi ona mafuriko makubwa sana iliyosababishwa na mvua nyingi sana. Ni mvua ambayo ilinyesha kwa kiango kubwa sana ambao hatujawahi ona, na ni janga ambalo la mafuriko lililosababisha maafa katika binadamu na wanyama pia, na ikaharibu vitu vingi. Kwa hivyo hiyo ndo kitu ya kwanza ambao nilishuhudia katika nchi yangu kulingana na mabadiliko ya hali ya tabia nchi. Pia mwaka wa 2001 kulikuwa na kiangazi kubwa sana, kiangazi kubwa ambapo mifugo walipotea wengi sana kwa sababu ya kutokuwa na lishe ya kutosha kama manyasi, maji, wale wanyama wa nyumbani na wale wa msituni pia. Ni janga ambalo lililetwa na kiangazi kikubwa sana na ilileta athari kubwa sana, athari mbaya ya watu kukosa mamilioni ya pesa. Na baada ya hapo mwaka wa 2006 pia tulishuhudia mafuriko kubwa sana ambao ilisababisha magonjwa ya wanyama inaitwa Rift Valley Fever. Ilileta athari kubwa sana pia, na tuliweza kushuhudia hayo yote. Na mwaka huu saa hii mwaka wa 2023 kuna mvua kubwa ambao saa hii inaendelea kunyesha katika nchi hii yetu ya Kenya, hususan hizi sehemu za northern part ya Kenya, kuanzia kaunti ya Lamu, Garissa, Tana River, Mandera, Wajir hadi Moyale. Kwa hivyo hayo ndo yale ambayo nimeshuhudia katika nchi yangu mpaka kufikia mwaka huu wa 2023.
Serikali na washikadau wanafanya nini ili kupunguza kiwango na athari za mabadiliko ya tabia nchi?
Katika nchi yetu ya Kenya naweza sema kongole kwa serikali yetu ya Kenya kwa sababu zile hali zote nimekuelezea kuanzia mwaka wa 1997 kulikuwa na El_nino, ikakuja kiangazi hapo katikati, mafuriko 206, Rift Valley Fever. Serikali walikaa na wakajadili na wakatathmini hii athari kubwa kwanza waliona kwamba inasababishwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Nchini Kenya serikali wamekuwa na mikakati kwanza ya kuhakikisha kwamba vitu ambao katika vitu vingine ambayo inasababisha athari kubwa katika kubadilika kwa tabia nchi ni mmojawapo ambao kutumia kwa hizi mifuko za plastiki. Kwa hivyo serikali ilipiga marufuku, ni miaka kadhaa saa hii tunaelekea karibu miaka 10 ambapo nchini Kenya serikali ilipiga marufuku matumizi yoyote ya mifuko za plastiki. Kwa hivyo hiyo ni njia moja ambao serikali ilipiga marufuku na ili kuweza kupunguza ile athari ambayo inasababisha mabadiliko ya tabia nchi. Kisha mikakati ingine ambapo serikali saa hii wako nao nchini Kenya ni kwamba kuna ile policy ambao wamekuja nao ya kuhakikisha hizi mashini zote ambao zinazotumika nchini Kenya, tuseme hata magari pia. Serikali saa hii iko kwenye mikakati ya kubadilisha matumizi ya magari zetu, tutoke kwenye zile magari ambao zinatumia mafuta gasi ghafi, ile tunaita diesel pengine, ili twende tuingie kwenye mfumo mpya ambao magari na pikipiki ziweze kutumika zile ambao tunaita electric cars na electric motorcycles. Kwa hivyo saa hii kuna kiwanda ambao imebuniwa ya Nairobi, capital city ya Kenya, ambao saa hii wanafanya assembly ya mapikipiki ambao zinatumia hizi mabetri ambao ni electric motorcycles. Kwa hivyo kuna kiwanda ambao inatengeneza hiyo ili kupunguza zile idadi ya pikipiki ambao zinaingizwa nchini Kenya ambao zinatumia hizi mafuta za dizeli, kwa sababu mafuta pia ama kwa ujumla zile tunaita kwa Kiingereza tunaita zile fossil fuel ni mojawapo ambao inasababisha kubadilika kwa tabia nchi. Na mikakati ingine ambao serikali imeweka ni kwamba mashini mingi ambazo zinasaidia kama mfano visima vya serikali ama mashirika ambayo inatoa maji kusambaza kwa wananchi zisiwe zinatumia hizi majenereta za dizeli. Sasa hii mikakati ni kwamba tunaenda kwa ile wanaita green energy ambao ni solar ama zile tunaita windmill. Kwa hivyo hayo ndio mikakati miongoni mwa mikakati zingine ambao serikali wako nao. Mashirika za kibinafsi ama mashirika za umma pia wanafanya mikakati. Kwa mfano, kuna historia ambayo imefanywa hapa Lamu, hususan hapa Lamu County, ambayo ni kitu ambayo imeangaziwa mpaka katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa ya UNDP huko Nairobi. Kuna shirika ambao wamebuni ile bot imetengenezwa na zile takataka za kutoka kwa bahari Hindi, Indian Ocean, zile za plastiki. Mashirika wanaikusanya hizo plastiki, wanatengeneza boti kubwa ambayo inaweza beba mpaka watu 30, na hiyo boti haikutumika vyuma wala mbao, chenye imetumika ni plastiki peke yake, na ni kitu ambayo ilionyeshwa mpaka kwenye makao makuu ya UNDP kule Nairobi, na mpaka saa hiyo boti iko hapo kwenye UNDP, ni imewekwa kama show ya kuonyesha wageni wakija kulingana na mambo ya mabadiliko ya tabia nchi, wanaonyeshwa kwamba Kenya shirika imefanya hili na hili.
Je, unaamini hiyo kitu serikali na watu washirika wengine wanafanya atapunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi?
Nina imani kwa sababu ukiangalia mfano kama hii, tukielekea kwa green energy, kutumia hizi solar na pia kutumia windmill na njia zingine ambao italeta energy ambayo ni safi. Kwanza tutapunguza ile idadi ya hii gasi ambao tunaita ile hewa mbaya ambao tunaita carbon dioxide. Tukireduce hiyo, kwa kuwa tumereduce ile volume ambayo inatumika ya dizeli katika nchi yetu, manake hiyo zile tunaita greenhouse emission itapungua pia, ile hewa chafu itapungua ambayo inaenda ikaathiri ile ozone layer. Kwa hivyo ikipungua, na sisi pia tutaona kwamba katika hali ya mabadiliko ya tabia nchi pia itapunguza. Kwa hivyo ni kitu tuko na imani kubwa sana.
Pia vile juzi serikali wamefanya kupanda miti, walisema wafanyikazi wote wa serikali wakiongozwa na rais mwenyewe William Samoei Ruto kupanda miti. Tukiendelea na hiyo pia, miti ni kitu ambayo itasaidia pia kukabili hii tabia nchi, kubadilika kwa tabia nchi.
Hebu tuambie El Nino ni nini na una uzuri na ubaya ya El Nino. Tuambie.
El Nino kwanza nikieleza El Nino ni nini? El Nino ni janga ambayo inasababishwa na kubadilika kwa tabia nchi, na kubadilika kwake ni kuleta ile mvua kubwa sana ambao huwa inapita ile kiango ya kawaida ambayo inajulikana, ambayo inakuja na athari ya mafuriko, maji yanakuwa mengi, watu wanaingililiwa na maji kwenye vijiji, mpaka watu wanahamishwa wakiondoka makwao, mashamba kuathirika kwa sababu ya maji mengi, na mifugo pia kufa, hata binadamu pia, kwa sababu maji kama hayo yanakuja na athari ya magonjwa. Kwa hivyo athari moja ni hiyo ya El Nino ambao magonjwa yanakuja na hayo maji kama vile kolera mfano inaathiri binadamu. Kisha kama hiyo mwaka wa 2006 hapa Kenya tuliona mafuriko ambayo ilisababisha magonjwa ya wanyama ambayo inaitwa Rift Valley Fever. Kwa hivyo hayo ndo athari ambayo inaletwa na El Nino, athari mbaya, na pia kuharibika kwa miundo misingi kama mfano barabara kukatwa na maji, usafiri hakuna tena, na pia hata hizi laini za nyaya za stima, milingoti kuanguka, watu kukosa umeme sehemu tofauti tofauti. Kwa hivyo hizo ndo athari ambayo nazijua inaweza letwa na El Nino.
Hebu tuambie ulimwengu unajiandaje na El Nino?
El Nino ni mojawapo ambao ni zile ambao ni effect moja ama ni athari moja ya mabadiliko ya tabia nchi. Na kama mfano saa hii ama wakati uliopita kulikuwa na summit kubwa ambayo ilifanyika kule Paris, Ufaransa, ambao walikuwa wanaita COP 28, na pia kukaja na hii ya pili ambayo ilikuwa ni Egypt Climate Change Conference ambayo ilikuwa inaitwa COP 27. Yote ilikuwa ni kujadili namna ya kukabiliana na athari ya mabadiliko ya tabia nchi. Pia ulimwengu saa hii inajiandaa kwa kongamano ya tatu ambayo itafanyika kule Milki ya Arabuni ama ukitaka United Arab Emirates ambayo itafanyika tarehe 30 hii mwaka mwezi huu wa Novemba. Kwa hivyo hayo yote ni mikakati ya kuangalia kwamba ni vipi ulimwengu itakabiliana na majanga ya El Nino ambayo inasababishwa na kubadilika kwa tabia nchi.
Hebu tuelezee changamoto zinazoikabili nchi kutokana na mafuriko.
Changamoto ambayo inaathiri nchi zetu sana sana ni ambayo yanasababishwa na pengine El Nino ama kubadilika kwa tabia nchi ni moja ni uharibifu wa zile infrastructure kwa lugha ya Kimombo ama Kiingereza, ama zile miundo msingi kama mfano barabara kukatika, nyaya za stima kuanguka, zile milingoti za stima kuanguka, mawasiliano kukatika. Hayo ndo athari ambayo tumewahi shuhudia, na pia kulipuka kwa magonjwa mengi tofauti tofauti ambayo sana sana yanasababishwa na maji machafu ambao binadamu wanatumia, na pia mifugo pia kuweza kufa na hata mashamba pia kuharibiwa, mimea kuharibika. Kwa hivyo hayo ndo majanga ambao athari ambayo inasababishwa na El Nino.
Hebu tuambie eneo gani limeathiriwa zaidi na El Nino?
Katika nchi hii yetu ya Kenya kwa saa hii tunashuhudia El Nino imeathiri zaidi upande wa hizi counties ambao tunaita huku Kenya tunaita Northern Frontier Counties, kuanzia kaunti ya Mandera, Marsabit, Isiolo, Wajir, Garissa na Tana River na Lamu pia. Mvua zaidi inanyesha upande huo wa Northern, hususan kaunti za Marsabit, Isiolo, Wajir, Mandera na Garissa na Tana River pia. Lakini upande wa Tana River na Lamu imeathirika, sio kwamba kuna mvua nyingi, mvua yako, lakini sasa Kule upande wa northern ya Marsabit, Isiolo, Mandera, kule kuko juu. Kwa hivyo mvua nyingi ikishuka huko, mito ambayo ina connect sehemu hiyo na mpaka hadi kwa Bahari Hindi ambayo tunaita Indian Ocean, huwa inashukisha maji kuja huku upande wetu. Kwa hivyo kama mfano hii River Tana, River Tana inashukisha maji yote kwa upande huo ikileta upande huu. Kuna hii mto ambayo inaitwa Ewaso Nyiro iko sehemu ya Isiolo pia inashukisha maji kutoka upande huo hadi huku kwetu. Kwa hivyo vijiji vingi huku vimeathirika kwa sababu ya yale maji ambayo yanashuka upande huu. Huku ni kuko chini na kule kuko juu. Kwa hivyo sehemu ambayo imeathirika ni hizi Northern Frontier Counties.
Hebu tuambie wewe kama mkazi wa eneo ulioathiriwa na El Nino, maoni ya kibinafsi kuhusu athari kwa binadamu.
El Nino inaathiri binadamu kwa njia moja ama nyingine, ama kwa njia tofauti tofauti. Na njia moja ni kwamba El Nino ikija, kwanza itaharibu makazi. Kwa hivyo inabidi watu wahame sehemu zao, na ile hali ya kuhama, watu watapoteza mali, watu watakuwa na ile tunaita wana incur cost, ile gharama ya kuhama. Na binadamu ukimuhamisha kutoka hapa kwenda kwingine, maisha haitokuwa kawaida kama zamani. Kwa hivyo hiyo ni athari moja ambayo El Nino inaleta. Ya pili, El Nino inaharibu mazingira pia, kwa sababu sehemu pengine ni mashamba, maji yanakuja mengi yakipita, inafanya ardhi kuwe na mmomonyoko wa ardhi, ile ambayo tunaita soil erosion pia. Kwa hivyo inaharibu ile ardhi pia, rutuba ya hiyo ardhi, rutuba ambayo iko huku juu yote inabebwa na maji. Kwa hivyo mashamba pia yanaharibika, mashamba ndo inazalisha chakula. Kwa hivyo athari moja ni kwamba chakula itarudi nyuma. Na pia sana sana tunaona El Nino inaathiri mifugo. Mifugo wanakufa sana kwa sababu El Nino ikinyesha, maji ya El Nino yakija yanakuja na athari kubwa ya magonjwa ya binadamu na wanyama pia. Kwa hivyo binadamu pia wanaathirika kiafya, hata wanakufa, na wagonjwa, wanyama pia ni hivyo hivyo, wanyama pia wanakufa. Kwa hivyo hizo ndo athari ambao nimeshuhudia katika eneo langu, na pia kuharibiwa kwa miundo msingi. Hiyo pia ni athari ambayo inaletwa na El Nino.
Hebu tuambie nini husababisha mvua za El Nino duniani?
El Nino sana sana inasababishwa na kwanza kwa kubadilika kwa tabia nchi. Mfano, kama kule nyuzi joto ikipanda, kuwe na joto jingi duniani, inafanya upande wa kaskazini mwa dunia, hii sayari yetu ya Earth ambao tunaita Arctic, ile barafu ya Arctic inayeyuka kwa sababu ya ile joto. Ikiyeyuka inabadilika inakuwa maji. Barafu ikibadilika iwe maji mengi, inasababisha sasa kuwe na mafuriko. Maji yale hayawezi yakakaa pale, kwa hivyo yanatoka yakaanza kusababisha mafuriko kwa kila sehemu. Kitu kingine ambayo inasababisha El Nino ni ile tabia nchi kubadilika na kukuwe na joto kwanza, kisha ile joto baadaye inabadilika, inakuwa inasababisha mvua iweze kunyesha, na ikinyesha inanyesha kwa ile kiwango ambao ni kubwa zaidi kulingana na ile kiwango ya kawaida. Kwa hivyo hayo ndo mambo ambao yanasababisha El Nino.
Hebu tuambie tunaweza kutabiri El Nino kabla haijatokea?
Sana sana sisi tuna rely kwa hizi taasisi za serikali ambao kazi yao ni kutabiri hali ya hewa. Kama mfano saa hii nchini Kenya, miezi kadhaa iliyopita kabla hii mvua ya El Nino haijaanza, waliweza kutabiri wakasema kutakuwa na El Nino, na waliweza kueleza kwamba ni sehemu gani ambayo itapata mvua ya mapema na pia ni sehemu gani itakuwa na mvua nyingi zaidi. Na namna hii mvua saa hii inanyesha na inaonyesha ni vile vile walitabiri, imekuja hivyo hivyo sehemu na wakati ambao wao walitabiri. Kwa hivyo hiyo ni kitu iko. Pia kuna namna ya ile tunaita tradition way.
Jamii tofauti tofauti, kunao wazee ambao mimi mwenyewe sijawahi jaribu hiyo, lakini kunao wazee wa jamii tofauti tofauti wanatabiri pia, na sana sana ukifuatilia vile wanatabiri na pia inafanana na namna mvua inakuja inanyesha. Kwa hivyo wazee pia kuna namna tofauti tofauti kulingana na jamii, kuna namna huwa wanaangalia wakitabiri kwamba mara hii kutakuwa na mvua kubwa ya El Nino ama kutakuwa na mvua ya kawaida.
Ni mara ngapi El Nino inatokea kwa mwaka?
Kwa mwaka sana sana El Nino huwa huku kwetu haitokei kila mwaka, lakini tunakaa miaka kadhaa ndo inajitokeza. Mfano kama vile mwanzoni mwa mazungumzo yetu nimekueleza ni kwamba mara ya kwanza mimi maishani mwangu niliona El Nino ni mwaka wa 1997, na nikaja kuona El Nino ya pili ambao haikuwa kubwa sana, lakini ilikuwa na athari pia mwaka wa 2006 na sahii mwaka wa 2023. Kwa hivyo maishani mwangu mimi sahii niko na miaka 34 na nimewahi shuhudia mara tatu.
Watu wamechukua hatua gani kujikinga?
Watu walipoanza kutabiriwa na ile taasisi husika nchini Kenya kwamba kutakuwa na El Nino, na pia walipoanza kushuhudia kwamba kweli ni El Nino imeanza kunyesha, wakaona si mvua ya kawaida, wengi walihamia sehemu ambao kuko juu, hususan wale ambao wako sehemu chini. Mfano kama sehemu ya Tana River. Tana River ni sehemu kuko flat na ni sehemu kuko chini. Kwa hivyo watu wengi walihama sehemu ambao kuko juu ili kusalimisha maisha yao na maisha ya mifugo yao pia. Hiyo ni mikakati moja ambao watu wanajaribu kujihami nao. Ya pili, watu wanajaribu kutumia zile chemicals ambao zinatumika kuua vile viini ambao vinasababisha magonjwa yanayotokana na maji machafu. Mfano, sehemu zingine ukienda watu wanatumia maji ya vidimbwi ama maji yanatokana na zile mito. Kwa hivyo watu ambao wanaishi sehemu kama hizo wanahakikisha wanatumia zile dawa ambao inaua vile viini ambao vinasababisha magonjwa, na pia wanatumia hizi mosquito net hizi za kuzuia mbu. Kwa hivyo hayo ni mikakati ambao wananchi wanatumia ili kuzuia.
Namna gani hali ya maisha ya kazi au ajira yameathirika?
Kusema ukweli, ajira yameathirika kwa sababu ukiangalia saa hii mabarabara zimekatika, na sehemu nyingi ambao mabarabara yamekatika ni sehemu ambao ni sehemu kuko mbali na hizi miji mikubwa mikubwa kama Nairobi, Mombasa, kama barabara ya kuelekea Garissa, kuelekea hadi Wajir na Mandera, kuelekea Habaswein mpaka upande wa Isiolo na Marsabit. Hizo barabara zimekatika, na kukatika kwa hizo barabara ndo zinatumika kusafirisha vyakula kwanza vya madukani, mboga kutoka mashambani hadi sehemu hizo. Kwanza kuna wale ambao ni madereva ambao wanatumia kusafirisha vyakula na mboga kupitia hiyo njia. Wale ni watu ambao saa hii wamekosa kazi zao, kazi zao zimeathirika, na ni watu wako na familia ambao wanawategemea. Ya pili, kuna wale wafanyibiashara. Wafanyibiashara wameathirika pia, kwa sababu kama juzi niliona njia ya Mandera, malori zilikwama, tomato hizi mboga ziliharibika zikatupwa barabarani. Wale ni watu wamepata hasara, na wale wameajiri watu wengine ambao wangewalipa, kwa vile sasa biashara hakuna, itabidi wao pia wafute wafanyikazi. Kwa hivyo athari kubwa ambao saa hii imefanyika ni hiyo, na pia mali kupotea kwa sababu ya mafuriko.
Hebu tuambie makundi gani yameathirika zaidi?
Makundi ambao yameathirika sana kwanza ni wanawake, kwa sababu sehemu za ndani ndani wanawake ndo wanatumika kushughulika na mambo ya maji, hususan yale maji ambayo yanachotwa yakiletwa nyumbani na kutumia. Wale wanawake wanatembea kwenye maji ambao si salama kwa binadamu kutembea kwanza, na pia watoto. Watoto utakuta pengine shule ni kilomita 1 ama 2 kutoka kwa kijiji, na katikati pengine kuna mto saa hii kwa sababu ya mvua mto imepita.
Kwa hivyo wameathirika kuweza kufikia kwa shule zao waweze kupata ile elimu ya kawaida. Kwa hivyo makundi ya wanawake, watoto ni watu ambao wameathirika sana katika jamii. Makundi mengine ambao kwa ujumla wameathirika ni wafugaji. Wafugaji sehemu zao nyingi za kulisha mifugo wao ni sehemu ambao saa hii maji yamekuwa mengi, mifugo yao hawawezi wakafika sehemu ambayo inatakikana waende kulisha, na wengine hata wanaingia kwenye mito na wanabebwa na maji ya mito, wanaenda wanakufa kwenye hizo mito. Kwa hivyo hao ndo baadhi ya vikundi ambao wameathirika zaidi.
Kwa namna gani huduma za umma zinaweza kusaidia kuwalinda watu na kufifisha janga la mabadiliko ya tabia nchi?
Kama saa hii serikali imeweka mikakati, na wakati taasisi husika ilitangaza kwamba kutakuwa na El_nino, serikali kuu kupitia rais wetu walisema kwamba wizara yote husika wawe wameweka kiango fulani ya pesa waitenge, ili El_nino ikianza kuathiri wananchi uwe na namna ya kuweza kuwasaidia kwa njia moja ama nyingine, kama vile kupeleka madawa, kupeleka zile mosquito net, kupeleka vyakula. Kwa hivyo serikali wamejipanga na wameweka mikakati kwamba zile sehemu zote ambao zimeathirika kuwe na usaidizi ya dharura na ya haraka. Kwa hivyo na saa hii tumeona sehemu tofauti tofauti viongozi wa serikali walienda wakaandikisha taarifa na wakaangalia ni watu wangapi wameathirika na ni nini wanafaa kusaidiwa nao, na zaidi wakishirikiana na mashirika kama Red Cross pia.
Hiyo ni mkakati wa serikali. Hebu tuambie mkakati wa wananchi ni nini?
Hiyo ni mikakati ya serikali. Mikakati ya wananchi saa hii ni ile nimesema pengine mapema hapo, ni kwamba mikakati yao si kubwa hivyo, lakini ni kuhakikisha kwamba wako salama. Kama kuna sehemu kuko chini na wanaishi, wanatoka wanaenda kwa zile nyanja za juu, ili kuhakikisha mvua ikiwa mingi, mafuriko yamekuwa mengi, kuhakikishe kwamba wao wako salama, mali yao pia yako salama. Kwa hivyo hiyo ndo mikakati ambao wananchi wamefanya.
Tunapaswa kufanya nini ili kudhibiti ongezeko la joto na mafuriko duniani na kushughulikia mabadiliko ya tabia nchi kwa dharura?
Kitu wa kwanza ni kuhamasisha jamii kuhusiana na El_nino na kuhusiana na kubadilika kwa tabia nchi, kwa sababu kwa Kiingereza tunasema information is power. Ukimwelimisha mtu athari ya kitu fulani ni bora sana, kwa sababu yeye pia atakuja kujua kwamba athari ya hii kitu ni nini na ni njia gani mimi pia ninafaa kuweza kufanya ili kudhibiti kitu fulani. Kwa hivyo kitu ya kwanza ile tunaita empowerment ama kuhamasisha jamii. Kwa hivyo hali ya kwanza, mikakati ambayo inafaa kuchukuliwa kwa dharura ni hiyo, kuhamasisha jamii, kuhakikisha mambo ya matumizi za plastiki katika nchi kavu na hata baharini pia ama kwenye mito ziweze kupunguzwa, kwa vile plastiki ni mojawapo ambayo inasababisha athari kubwa. Na kitu ya pili ni kuhamasisha jamii na hata serikali na mashirika zisizokuwa na za serikali pia, zile tunaita ma NGOs pia waweze kukuza miti, tupande miti kwa wingi, kwa sababu miti ndo inaweza ikafanya ile tunasema miti ama misitu ni tunasema it's the lung of earth, ni mapafu ya dunia, hii sayari yetu ya dunia. Kwa hivyo tukipanda miti kwa wingi itafanya ile idadi ya carbon dioxide inapungua na oxygen pia inaongezeka. Kwa hivyo hizo ni mikakati ambao maalum ambao tunafaa kufanya kama serikali na jamii pia.
Hebu tuambie hatua zilizochukuliwa na serikali ya Ethiopia ili kupunguza hatari za tabia nchi.
Ni sawa. Kitu moja ningependa kuanza na Kenya kwa sababu niko upande wa Kenya. Ni kwamba upande wa Kenya Serikali wamekuja na mikakati kama mwaka huu tuliwahi ona mara ya kwanza kwamba kuna siku maalum imetengwa, ni siku ambao hakuna maofisi, ofisi zinafungwa, biashara zinafungwa, wafanyikazi na watu ambao wako kwa biashara za kibinafsi wote wanashughulika kwa kupanda miti. Hiyo ni kitu ya kwanza ambao tumeshuhudia, na pia tuna congratulate, tunapeana kongole kwa heko kwa serikali ya Kenya. Na pia kupiga marufuku matumizi za plastiki pia ni kitu ambao serikali ya Kenya wamejaribu. Na pia sisi huku Kenya, kusema ukweli, mpaka saa hii hatujawahi ona serikali kutumia viwanda vya zile za kutumia nishati za makaa za mawe, ile tunaita coal plant. Kwanza serikali yetu ya Kenya na ya Ethiopia pia najua ni miongoni mwa serikali ama nchi ambao wanaunga mkono ile Paris Conference COP28 na ile COP27 ambayo ilifanyika nchini Misri pia. Na katika mikakati nimeona moja ni kwamba kama mfano nchi ya Ethiopia ama serikali ya Ethiopia, nimeona wamekuja na policy, mikakati ya kusema kwamba watapunguza ile kaboni, ile gasi ya kaboni kwa asilimia 68, na walisema watapata hiyo kupunguza kwa asilimia 68 kwa njia ya kupanda miti, na walisema wanajaribu kukava hekta milioni 15 ya miti ama msitu ili kuweza kupunguza ile idadi ya kaboni kwa asilimia 68. Okay. Na pia upande wa Kenya nimeona pia kama juzi walisema wameweka mikakati ya kwamba wanataka kupanda miti bilioni 1 ili kuweza kukabili hii janga la kubadilika kwa tabia nchi na pia kupunguza ile gasi mbaya ya kaboni. Kwa hivyo hiyo ndo mikakati mbili ambayo nimeona serikali zetu za Kenya na ya Ethiopia pia wako nao, na pia serikali ya Ethiopia walisema kwamba wanataka kuachieve ile wanaita green economy ikifika mwaka wa 2025. Kwa hivyo hizo ndo mikakati ambao wanasema wameiweka na wanataka kuachieve.
Kama una ujumbe ama kama una kitu unataka kusema kabla ya kuhitimisha kipindi chetu cha leo, tafadhali karibu.
Ujumbe yangu ya mwisho ambao nitasema na nitalenga wananchi na serikali pia na hata mashirika za kibinafsi na zile mashirika za jamii ni kwamba tuweze kuzingatia na tujue kwamba athari ya kubadilika kwa tabia nchi ni athari kubwa ambao ni hatari pia kwa ulimwengu wetu wa saa hii, na pia ni kitu ambayo inaathiri pakubwa sana maisha ya binadamu, mifugo na kila kitu, na ni kitu inatishia ile ustawi wa hii sayari yetu ya dunia. Kwa hivyo ningependa kusisitiza sana, mtu binafsi, shirika, serikali, popote duniani tulipo, tuweze kuzingatia ni njia gani ambayo inafaa sisi kuzingatia kuweze kupunguza zile athari ambayo inaletwa na kubadilika kwa tabia nchi. Na kama hizi nchi ambao zimeendelea kama nchi za Europa, Marekani, nchi za bara Asia, hizi ni nchi ambao ziko na zile viwanda kubwa kubwa ambao inatoa moshi kubwa sana ama zile gasi chafu za kaboni kubwa sana. Kwa hivyo wale pia ni vizuri saa hii ni wakati mwafaka ambao waweze kudhibiti zile viwanda vyao ili kuweza kupunguza athari kubwa ambayo inasababishwa na hizi gasi za kaboni na pia zinaletwa na hivi viwanda vyao.
Asante sana kwa kuwa nasi na wapenzi watazamaji, ni hayo tu kwa leo. Asante sana mgeni wetu kwa kuchukua muda wako na kuzungumza nasi na kushukuru sana kwa jina la OBN. Wapenzi watazamaji, ni hayo tu kwa leo. Asanteni sana kwa kuwa nasi mpaka tupatane na kutakia kila laheri. Asanteni.